Katika nyakati tofauti kumekuwa na majibizano ya hapa na pale ya wanawake ambao waliwahi kuzaa na star wa muziki wa Bongo Flava kwa maana ya Zari the Boss Lady pamoja na Hamisa Mobetto. Kama unakumbuka, at the time kumekuwepo na taarifa kada wa keda ambazo zimekuwa zinazungumzwa kuweza kuwahusisha watu hawa wawili. This time around Zari anaonekana kum disrespect Hamisa Mobetto, pengine kutokana na sehemu ya tag ambayo ameijibu kwenye comment ambayo ilichapishwa kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram na moja kati ya shabiki ambaye anaonekana kuweza kumkubali kutokana na mazingira ambayo alikuwa ameyachapisha. Comment yenyewe kwenye Instagram account ya moja kati ya post ya Zari the Boss Lady ilikwenda kuchapisha, anasema, unajua ni nini? Unajua ni kwa nini si comment kwako? Akasema cause Kiingereza kingi mno, nitakomana page ya Mobetto. Then akaweka emoji ya kama anatizama macho hivi ili kuweza kuangalia namna ambavyo anaonekana. Anafahamika kama Rosemary_Kichenje kwenye Instagram account ya Zarina Hassan maarufu kama Zari the Boss Lady. Ujumbe huu bana umemuibua Zari alikotoka akatokaga, na mwisho wa siku akaja akamjibu mwanadada Rosemary_Kichenje katika comment ambayo yeye mwenyewe alikuwa ameichapisha kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram. So Zari anasema huku ni business first class dada, then akaweka dash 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 dash, akasema rudi kwa economy. Yes, business class ni kwamba inatajwa ni miongoni mwa madaraja ya juu zaidi kwenye masuala ya usafiri wa anga ama kwenye mambo ya biashara and stuff. Ndio maana Zari amejaribu kuweza kumjibu Rosemary Kichenje katika muktadha ambao anaona kwake kama ni sawa zaidi. So akamwambia rudi kwa economy, ni daraja la chini kwenye masuala ya biashara kama kila ambacho kinaonekana kutokea. By the way, hiki ni kichambo ambacho kinaonekana ni dhahiri kinaelekezwa kwenda kwa mwanadada Hamisa Mobetto kwa sababu ndiye ambaye alikuwa pointed hapa kwenye Instagram account ya Zarina Hassan maarufu kama Zari the Boss Lady, baada ya shabiki mmoja ambaye ameonekana kuchukizwa na mwendelezo wa Zari kuchapisha taarifa zake kwa kutumia lugha ya Kiingereza kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Hii si mara ya kwanza, na kama wewe ni mfuatiliaji mzuri sana kwenye chapisho ama kwenye posti za Zari, amekuwa ni moja kati ya dada ama waumini wakubwa sana wa kuchapisha taarifa kwa kutumia lugha ya Kiingereza. Kitendo hicho kinatajwa kama kuwavunja nguvu zaidi watu ambao wanaonekana kutokufuatilia sana lugha ya Kiingereza. Badala yake wanaona njia bora ni kwenda kwa Hamisa Mobetto ambaye anaonekana kuwa ndiye anachapisha taarifa zake kwa Kiswahili. Sometimes pia Hamisa mwenyewe ni miongoni mwa dada ambao wamekuwa wanatumia lugha ya Kiingereza sana kwenye mazungumzo yao, kwenye namna nyingine yote ambayo imekuwa inajaribu kuweza kuzungumzika kwa namna moja ama nyingine. So guys, hiyo ni moja kati ya tag kubwa zaidi ambayo nadhani unapaswa kuweza kuifahamu kwa wewe ambaye unaendelea kutizama na kufuatilia Reliable Now kupitia kwenye YouTube. So kama una maoni yako na una nini cha kuzungumza kuhusiana na hiki ambacho Zari amekichapisha, inaonekana ni dongo ama kichambo dhahiri shahir kwenda kwa mwanadada Hamisa Mobetto, na hii ni kutokana tuna sehemu ya kile ambacho shabiki amekichapisha kuonekana kutofurahishwa na mwenendo wa posti ambazo amekuwa anazichapisha kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Niachie maoni yako hapo chini, usisahau kusubscribe, kucomment, ku like pamoja na kushare.